It is here. Round one of the
Tarehe 10 mwezi Julai mwaka huu, macho yote yataelekezwa katika ukumbi huu wa Chuo Kikuu cha Catholic ambapo wagombea 8 wa kiti cha urais wanasubiriwa kueleza maono yao kuhusiana na masuala tata yanayogusa taifa hili, kutoka ufisadi hadi masuala tata ya ardhi. Na huu ndio utakaokuwa ukumbi ambao utakaobainisha mbivu na mbichi kwa mgombea anayemezea kiti cha urais. Safari ya kwenda Ikulu mwaka 2017 inatarajiwa kuanza hapa, ila kwa kila safari hapakosi matuta ya barabara.
News arriving to our various offices this afternoon indicate that Raila Amolo Odinga and Uhuru Muigai Kenyatta have refused to participate in these debates and they have issued press releases. We find this act of refusal very unfortunate.
Upande wa serikali wanadai kwamba hakuna taarifa kamili kutoka kwa wasimamizi kuhusiana na mdahalo huu siku ya Jumatatu, jambo ambalo limeonekana kutiwa shaka, kwani kulingana na mikutano iliyofanyika mara kwa mara hakuna mgombea ambaye hakuhusishwa kuhusiana na mdahalo huu na utaratibu uliopo. Muda mchache baadaye upande wa NASA nao ukajitokeza ukidai kwamba hawakubaliani na mfumo unaotumiwa kwa sasa na vilevile hawana muda wa kufanya mdahalo huu siku mbili kama ilivyoratibiwa, wakiashiria kwamba kiongozi wa NASA Raila Odinga hatoshiriki. Naye mgombea wa kiti cha urais Abduba Dida anasubiri uamuzi siku ya Ijumaa, kwani aliwasilisha malalamishi mahakamani akidai kwamba mdahalo wa kiti cha urais umewabagua wagombea wengine kutokana na ratiba iliyoweza kutolewa. Mwenyekiti wa kamati inayoandaa mdahalo huo Wachira Waruru amesema kwamba waratibu wanafanya kila liwezekanalo kuwafikia wagombea wote au wawakilishi wao ili kuweka sawa hali ya mambo. Yote hayo yakiwa 9, 10 ni kwamba taifa linasubiri kutazama na kusikia sera, ruwaza na mikakati ya viongozi wao wa kisiasa wanaotafuta ridhaa ya kuongoza baada ya uchaguzi mkuu ujao. Endapo hilo litafanyika au la, ni muda tu utakaoainisha. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.